Wako.
Safi za nyumbani.
Ah, safi.
Karibuni, shem karibu.
Ah, asante. Naam, shukran.
Sasa nawe kupokea mpaka ni yaani mke wangu sijui shida ni nini?
Karibu mume wangu.
Kupokea nao mizigo inakuwa tatizo.
Eh, jamani, na wageni ndio unanifokea hivi?
Ah, acha basi. Mkono umjui huyu? Umjui?
Mimi simjui.
Ah,
Acha basi na wewe, mwingine wewe una nani? Nichoka basi.
ya bwana, usipende kumfokea mke wako kila wakati.
Hamna.
Nishakwambia wewe.
Najua lakini huyu naye anadharau huyu.
Hapana bwana, usiwe hivyo bwana. Unajua nini? Mwanamke anahitajiwa atunzwe, afurahishwe, apendwe. Mimi kipindi niko na mke wangu, yaani mke wangu akuwa anafurahi sana.
Bwana Mpemba Msukuma, wewe unamjua huyu.
Mimi najua kama shemu wangu.
Ni kama shemeji ndio lazima, lakini namjua huyu, kila siku nafika hapa, lakini wewe huyajui mengine ya ndani, ila tuna huyu ana kiburi, namjua.
Basi ndio hivyo bwana, hata kama na kiburi, usipende kumfokea ukiwa na mimi.
Ah, mke wangu mimi simpokeaji. Sema tu kuna maswala ambayo lazima kidogo, si unajua tena kama mwanaume kidogo tu lazima uvimbe.
Vimba ukiwa ndani.
Hapana, Mpemba.
Nataka uvimbe vizuri ndani.
Ah, Mpemba.
Usataka umvimbie
Mpemba hilo swala hamna bwana wewe. Huyu ataenda atanyoka ninavyotaka mimi Mpemba.
basi vizuri.
Mke wako unamfanyia wewe, si unamtandika kabisa wewe Mpemba.
Mimi bwana, bahati mbaya mke wangu bwana alinitoroka.
Alikutoroka?
We,
Eh, hebu nipe taarifa hiyo. Ikwaje?
yani unajua mimi bwana napenda sana kula pweza.
Tena kusema kweli hivyo sasa ndo tatizo. Napenda sana na mimi.
Basi ile pweza ile, tena ile pweza ambayo imevuriwa haijapigwa pigwa sana.
Sasa wanazikatakata.
Yani yani akatwi katwi. Yani pweza ukishaivua ile pale, ukipiga piga inatoa wino wake ule. Na ndio ule wino watu hutumia sana kucholea matatu haya.
Ah, okay, zile unakuta zina nani?
Wanajichola chola vijana sasa hivi.
Sawa, sawa, sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Sasa ule wino ule unautoa, unachukua ile nyama yake unaichemsha ile pale, ule ile supu yake ya kwanza ile ukiipiga, ya inakwambia wewe mwanamke lazima akimbie. Sasa mimi kanikimbia.
Hatari nashukuru. Sawa, sawa. Bwana Mpemba tuli. Wewe mke wangu. Sasa hapo umeacha ufagio ndo umeingia humo au ndo unarekebisha vitu? Tayari au bado?
Naandaa huyu jamaa.
Ah, maliza haraka bwana, maswala mengine haya na unakupa dakika 2, unaona sasa Mpemba. Nakwambia hii swala tunajuana sisi.
Anajiandaa bwana, unajua kwamba mambo ya jikoni kijikoni, na mimi nina njaa kinoma, na ndio maana tuliko pale center na kukwambia bwana, ya rafiki yangu bwana, twende bwana, tumbo laanza kuwashawasha, minyo inafanya fanya hivi.
Wewe na Mpemba. Mpemba unapenda utani wewe, kwani Zenji kule ilikuwaje sasa? Maswala ya madikodiko. Eh.
Hakuna sehemu nzuri na upige kama Zenji. Wanakupiga bites,
Na nasikia kweli kwa sana.
wakikupikia supu yao mishikaki yake, ukila utajikuna kisogo. Oh, yani utamu, yani utamu nakwambia. Wewe subiri tu, tutaenda.
Tutaenda Zenji.
Tumuombe Allah tujalie, tutaenda inshallah.
Unajua nimetembea tembea lakini kule bwana siye kufika Zanzibar na
Usha kupanda meli wewe? Utaenda kupanda meli uone. Yaani fulu maji hivi, maji ya chumvi ukipiga yani ya chumvi, yani usijari.
Hatari sana.
Ehe. Basi bwana Shem, mbona achelewesha sasa?
Wewe tulia basi, mke wangu anarekebisha huko na wewe. Mpemba unapenda sana nani madude.
Sheme yake.
Shem.
Yeah.
Chai tayari.
Aisee, nashukuru sana.
Kwambia mambo hayo tayari.
Mume wangu.
Na wewe. Yaani muda wote huo yani watu utaweza kumuua huyu Mpemba. Si unajua tena watu wa Zanzibar wanapenda vitu laini laini haraka haraka wafanyie.
Ndo aingie ndani sasa.
Mabasmati, mabasmati, basmati, makiki keki, ila bwana huku we, hayo manumbo na miogo.
Nashukuru nakuja.
Basi tuingie bwana tukapate vitu.
Mpemba pia atakuwa na amani.
Haya. Hodi humu ndani. Asante. Yake mimi navua viatu kumbe na kanyaga.
Ah, bwana mimi kwangu humo. Ni kwangu.
Mbona mtihani?
Kuna maswaiba kule lakini mengine tuyaache.
Sawa sawa, sasa.
Ndio.
Yake nakwambia mke wako anajua kupika.
Umeanza.
Wallahi anajua kupika.
Kawaida.
Yaani mimi nampa 100%.
Kawaida. Rudia tena mimi ni
Yaani humu kuna mdarasini, humu kuna iriki, kuna giligili kibao humu.
kawaida.
Kama jana jioni nilivyokuja. Yaani alipika kitu cha biriani, Afu kina binzari.
Hivyo vitu vyote nimemfundisha mimi kuhusu mapishi hayo.
Acha zako wewe.
Mimi nimesimamia kila kitu.
Kwa hiyo utaanza kuishinda mimi kupika.
Sasa nishindwaje? Kwa hiyo yani vitu nikitengeneza mimi hapa, hata wewe unaweza ukajilamba na yani sana tu. Kwa hiyo vitu vingine mke wangu nimeshamfundisha fundisha mimi hapa. Usidhani kama ni yeye, lakini mimi hapa.
Basi hongera.
Yeah.
Shem.
Shemeji.
Ya hongera yako. Nimepata mimi ambaye mpishi mzuri.
Asante shemu.
Ola funga kamba huyu.
Nifanyeje?
Anafunga kamba.
Si ndio nakufundisha kunichapa ndugu yangu. Mwambie Mpemba huyu naye anazingua Mpemba. Bwana, hebu kaa hapa mke wangu naye.
Ah, hapa.
Wewe hebu kaa hapa.
Eh?
Wewe mke wangu, hebu sikia, sogea tu pale, sogea kwa sababu unajua mlango hapa. Naweza kaje, si unamjua mtoto wako na yeye. Kaa pale. Kaa tu hapa mbele. Kwa hiyo wewe tunaweka chai kidogo.
Hamna, nimeshashiba.
Una deka najua, unasubiria.
Mimi nataka mayai.
Umesikia sukuma? Mimi namtaka shemu wangu huyu. Sawa? Yaani nimpeleke Zanzibar.
Zanzibar.
Umeelewa? Kule kuna mahoteli mengi. Umeelewa? Kuna sehemu inaitwa Nungwi huko, mahoteli hivi.
Naenda kapike pike.
Ehe, yaani nikimpeleka huyu, yaani nakwambia atapata hela nyingi huyu, wewe utamsahau, atanenepa kwa bonge la jitu. Yaani
Sawa sawa.
ehe.
Sawa. Bwana Mpemba, haya maswala bwana.
Eh. Ehe.
Haya maswala Mpemba tutaweka tu sawa, kuwa na amani. Tutaweka tu sawa mke wangu huyu.
Yahe mkwako ni mpishi mzuri na sijui mapishi mengine yale ya usiku yanakuwaje.
Yaani sawa, hebu naomba ni kidogo. Mpemba mke wangu. Mke wangu mimi nampenda sana huyu, usimuone hivyo.
We chati tu uko na chati na nani sasa na mawala wako?
Hapana, wewe tulia, hapana Mpemba, sinaga mimi namheshimu mke wangu sana.
Eh?
Ila maswala tu ya kikazi kidogo. Ngoja.
Ah, sasa waenda wapi? Subiri mimi.
Dakika moja, dakika moja. Ah, maswala si unajua tena ya kiume. Dakika moja.
Okay, haya we nenda basi.
Dakika moja tunakuja Mpemba. Endelea kunywa chai mke wangu. Hebu tulia na mgeni dakika moja. Si unamjua Mpemba naye ana stori zake hiyo.
Haya, poa, haina shida. Wewe nenda tu, hata ukachukue mayai
Ah.
Basi poa,
huko.
Ah.
nakusubiri mimi niondoke sasa hivi wake muda waenda.
Dakika moja dakika moja nakuja.
Haya. Sasa mimi nakwambia
Ndio.
nataka najifanyeje? Yaani mimi nataka niondoke sasa hivi nitajificha.
Ehe.
Sawa?
Ndio.
Mume wako akiondoka tu wewe nishtue. Sawa?
Ndio.
Nije, sawa?
Haya,
Ehe, ili mambo ya moto moto, sawa?
ndio.
Maana mimi mke wangu ondoka kwa sababu ya pweza. Na huku pweza hamna, siku kuna nini huku? Ndio najua nitakachokifanya, sawa?
Yaani hapo usijali kuhusu hilo jamani.
Haina shida. Haina shida.
Yaani mimi nipo kwa ajili yako, hata simpendi yule. Wa nini sasa?
Huyo wenyewe ananywa mavyuma tu huku juu, huku chini hamna kitu.
Ndo hapo sasa.
Ah.
Mimi nimfanyie kazi gani sasa?
Ah.
Naishi naye tu ili mradi.
Haina shida.
Eh.
Haya sawa nakuja usijali.
Ah, sasa aisee nashukuru sana.
Wewe tayari.